Watu wengi hujiuliza sana kuhusiana na tendo la ndoa kuwa na kipaumbele sana kwenye mapenzi kuliko kitu kingine, na hasa pale watu wawili wanapokuwa kwenye mahusiano.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Tendo la ndoa linaweza kuanza kabla ya kitu chochote ambacho wamepanga katika maisha yao, labda kuoana, kuwa wachumba. Lakini unaweza kujishangaa hawa ni hata kama ni marafiki tu, unakuta wameshajiingia tayari kwenye tendo la ndoa bila wao wenyewe kufahamu. Na watu wengi hujiuliza sana kwa nini tendo la ndoa linakuwa na hamasa kubwa kwenye mahusiano, na hasa watu wanapokuwa wana uhusiano wa karibu sana, na hasa mwanamke na mwanaume ambao ndo watu muhimu ambao wanaokuwa katika mahusiano. Lakini tafiti nyingi zinaonyesha kwamba tendo la ndoa linaendelea kushika kasi sana kwenye mahusiano ya sasa kabla ya kitu kingine chochote ambacho kinakuwa kimetarajiwa baina ya wapenzi hao. Sasa utajua ni kwa nini tendo la ndoa lina nguvu sana kwenye mahusiano kuliko kitu kingine ukifuatana na mimi kwenye Truth Online TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia chaneli hii, basi unaweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo pembeni. Lakini wewe kama ni mwanafamilia wa chaneli yetu, unaweza kuendelea kushare na kucomment katika chaneli yetu na taarifa tunazozituma, na hasa zaidi kuhusiana na mahusiano. Sasa hapa utajua umuhimu wa tendo la ndoa katika mahusiano. Tendo la ndoa katika mahusiano kwanza lina umuhimu mkubwa kujenga urafiki zaidi kati ya wahusika walio katika mahusiano, na humfanya hata yule mtu ambaye labda alikuwa na urafiki wa kawaida unaongezeka zaidi, na unasababisha mmoja au mwingine anakuwa na uhitaji mkubwa wa mwenzie kutokana na kufanya tendo la ndoa wakiwa marafiki au wakiwa katika mahusiano. Lakini tendo la ndoa vile vile huongeza uwezo wa kumbukumbu na kukumbuka vitu. Kutokana na nini? Kwa sababu mtu anapokuwa amefanya tendo la ndoa, akili yake huwa free sana, na akili yake huweza kuchakata mambo yake kwa haraka. Kwa hiyo kama una kumbukumbu yoyote ambayo inakuwa imesha potea au unafikiria kuhusu jambo fulani, inakuwa ni rahisi sana kwa wewe kujua na kutatua tatizo lako mapema, kwa sababu kumbukumbu yako itakuwa imeimarika kutokana na kufanya tendo la ndoa. Lakini tendo la ndoa pia vile vile inaongeza uwezo wa kulala. Kwa hiyo mtu analala sana akifanya tendo la ndoa, na hasa pale wanapokuwa wamemaliza tendo la ndoa, sio tu anakuwa amechoka, hapana, sio kwa sababu amechoka, ni kwa sababu tu akili yake baada ya kufanya tendo la ndoa relax kwa haraka sana. Kwa hiyo inampelekea huyu mtu kupata usingizi mnono sana na inamsaidia sana katika kulala. Lakini kitu kingine kuhusiana na tendo la ndoa, linapofanyika humfanya mtu kuwa active sana, na hasa mwanaume yeyote ambaye atafanya tendo la ndoa, hata kazi zake za ofisini inasadikika baada ya utafiti kufanyika. Sasa hatujajua baada ya utafiti kufanyika, na kama uamini katika utafiti unaweza ukajaribu ili ujue kwamba hili jambo ni uongo au ni kweli katika watafiti walivyotoa. Lakini inaonyesha kwamba mwanaume anafanya kazi zake active sana na anaweza kufanya kwa umahiri mkubwa sana. Lakini tendo la ndoa pia kwa wanawake humpa ujasiri. Mwanamke atakapofanya tendo la ndoa humpa ujasiri mkubwa sana, ambao mwisho wa siku anaonekana ni jasiri kutokana na kwamba mpaka anapojiamini kufanya tendo la ndoa, basi anaonyesha ujasiri mkubwa sana. Lakini vile vile tendo la ndoa husaidia mwanaume kuwa na uwezo mkubwa sana wa kufuta msongo wa mawazo. Mwanaume anapokuwa na msongo mkubwa wa mawazo, anapofanya tendo la ndoa inakuwa ni rahisi sana kwa yeye kufuta kabisa msongo wa mawazo na kuwa katika hali nzuri kabisa ya kimawazo. Na hiyo ni kutokana na kwamba utafiti uliofanyika na wanasayansi mbalimbali katika vyuo mbalimbali vinaonyesha kwamba mapenzi au kufanya mapenzi hupunguza kabisa msongo wa mawazo baina ya watu. Lakini kitu pia kingine kinachohusiana na kufanya mapenzi, kufanya mapenzi pia kuna ufanya mwili kuwa active, mwili na misuli mbalimbali ambayo inaweza kuwa ilikuwa unajisikia vibaya, lakini ukifanya mapenzi unajisikia vizuri na misuli yako na mwili wako unakuwa umenyooka vizuri kutokana na kufanya mapenzi. Inaonekana sasa kwa hivyo vitu vichache nilivyokutajia kwamba mapenzi au kufanya mapenzi baina ya watu wawili wanaokuwa kwenye mahusiano inakuwa ni furaha sana na inakuwa na umuhimu mkubwa. Kitu kingine ambacho mapenzi, ukifanya mapenzi na mtu inakuletea na kujenga urafiki mkubwa sana baina ya watu hawa wawili ambao wamefanya mapenzi. Kwa hiyo kufanya mapenzi inakujengea wewe kumuona mwenzako kama rafiki, na ina umuhimu mkubwa wa kuwa na mpenzi wako ambaye ni rafiki yako. Kwa hiyo inakusaidia sana kwa wewe. Lakini pia kufanya mapenzi inasadikika pia inapunguza zile pressure ndogo ndogo ambazo zinakutokea, na hasa kwa upande wa wanawake. Mfano, kama mwanamke unakuwa na pressure ndogo ndogo ambazo zinakutokea ukiwa unafanya mapenzi, maana yake inakusaidia sana. Kuna kisa kimoja ambacho siku nyingine nitakuja nikusimulie ukiendelea wewe kufuatilia chaneli yako, ambayo inahusiana na mwanamke ambaye alikuwa na pressure sana, lakini baada ya kuingia kwenye mapenzi na mtu mmoja na kufanya tendo hili, alianza kujiona vizuri, na kila alipoenda kupima presha yake ilikuwa inashuka. Lakini kitu kingine katika kufanya mapenzi ni muhimu sana, na kufanya mapenzi pia kuna kusaidia wewe mwanamke au mwanaume kuwa mtu ambaye unaweza kuwa unamfikiria mwenzio, hasa pale unapokuwa mbali na yeye. Maana yake uhusiano wenu kimawazo na kifikra na hisia kubwa hujengwa baada ya kufanya mapenzi. Hutomfikiria mwenzako kama rafiki, bali utamfikiria mwenzako kwa hisia kubwa ambazo mwisho wa siku zinasaidia kujenga mapenzi yenu na kuweka mizizi na shina kubwa katika mahusiano yenu. Kwa hiyo hapo utagundua kwamba mapenzi ni muhimu, na ndio maana mapenzi yametiwa kipaumbele sana kwenye haya mahusiano. Sasa bwana, kama wewe ni mwanafamilia wa chaneli yetu, unaweza kuendelea kushare na kucomment ukatuambia somo la leo limekusaidia nini. Lakini pia kama wewe ni mtu ni mara yako ya kwanza kuangalia chaneli yetu, unaweza kubonyeza subscribe na ukabonyeza alama ya kengele hapo pembeni. Asante. Watu wengi hujiuliza sana kuhusiana na tendo la ndoa kuwa na kipaumbele sana kwenye mapenzi kuliko kitu kingine, na hasa pale watu wawili wanapokuwa kwenye mahusiano. Tendo la ndoa linaweza kuanza kabla ya kitu chochote.